Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Rejea ofisini, isemee ili uweze kupata baraka za uondoke ukajaribu, then baada mambo ya kuwa mazuri utakuja kuaga kwenye timu. Usifikie maamuzi kwa pupa kama alivyofanya pale. Yeye na management yake walikosa uweledi, professionalism, walilack professionalism kwenye transfer ya mchezaji. Angeenda kufanikiwa, lazima kungekuwa kuna kurudi tena kwenye meza na Simba Sports. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kumkwepa baba katika tukio kama hili, lakini kama Simba wamempokea, wamemjumuisha kwenye mazoezi, ni jambo zuri.
Mkalaboko, kwenye hili imekuwa kama rahisi sana kwa Simba kulipokea hili jambo na hakukuwa na shida yoyote ile. Inawezekana kuna baadhi ya viongozi tunaweza kusema kwamba walikuwa wanajua kile ambacho kinaendelea kwa Kibu D.
Sina shaka kwenye hili kwamba wakati yote tunayozungumza ambayo kiuhalisia hayakupendeza kwa Simba na Kibu Denis, inaonekana kuna baadhi ya viongozi hizi taarifa walikuwa wanazifahamu nje ya ile kauli ya jumla ya club kwamba mchezaji kaondoka, na ndio maana unaweza kuona ujio wake umekuwa sio kushtusha kama ambavyo wengi tulitaraji kuona kwamba sasa umerudi, sasa tuone itakuwaje. Ni kwamba limeonekana jambo la, lakini pia ni utulivu na hekima za viongozi wa Simba. Hilo nalo lazima tuwape kongole, kwa maana utulivu na hekima. Unajua kuvumilia nao ni hekima ya mtu. Sio kila mtu anaweza kuvumilia mapungufu.
Kabisa.
Na wengi labda walitaraji sasa hapa tuone mtu anashikilia bomba hapa kwamba sasa ndo tuonyeshane kazi. Lakini hilo, lakini kweli ilivyo pia nabaki pia kwa upande wa management ya Simba yenyewe, na ndio tudhihirisha ule ukubwa wao kwamba wavumilivu sana na hawajawahi kuwa na gagaziko kutengeneza mazingira ya mibinyo kwa wachezaji wao. Ndio maana hili limetoa kama changamoto, na nimesema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Simba walikuwa wanajua hili kuhusiana hili, lakini pia kilichofanyika ni weledi wa club kwa ujumla, kwa sababu Kibu Denis anakwenda kuhudumu kwa wanachama na mashabiki wa Simba.
Okay.
Sasa hili pia mashabiki walipokee. Unajua unaweza kumalizana ndani, mashabiki washinde kulipokea, lakini naamini mashabiki wa Simba kwa kuona management yao imetulia na kwa sababu bahati nzuri wao wamekuwa wanafuata sana maelekezo ya viongozi wao. Unajua Simba ukifuatilia tofauti sana vilabu vingine wananchi wanachama wakiwa wanalalamika, sauti zinakuwa zinasikika kuliko hata viongozi. Lakini Simba kama kuna utulivu fulani, management ikitulia na jambo ikilipokea vizuri, wanachama wa Simba wamekuwa kama wana utulivu fulani wa kuelewa nini ambacho kimesema.
Sawa.
Kwenye hili jambo Abisai Steven, yako mengi yamezungumzwa, watu walienda mbele zaidi, wengine wakisema Kibu hana amani tena, hana furaha tena ya kubaki Msimbazi. Lakini tumeona jana amerejea kwenye timu yake na leo anafanya mazoezi. Inaweza kumuathiri kwa namna moja ama nyingine kwenye utendaji wake wa kikazi.
Kwa mapokeo ambayo ameyapata nadhani hayawezi kumwathiri sana. Mapokeo hayo ni yapi? Kibu amekiri kwa uongozi kwamba alikengeuka. Uongozi umesikia alivyokiri, umeenda kwenye mkataba na umemwambia utamuadhibu kulingana na walivyokubaliana. Kibu amekiri, amekubali. Na kingine, mtu ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu kuona ataamua nini ni coach. Coach naye amefungua milango. Kwa hiyo Kibu hana sehemu ambayo inamzuia asiwe na furaha. Kilichobaki ni performance. Msamaha wake kwa mashabiki wa Simba ni kudeliver performance. Akiweza kuendelea kukanda timu nyingine, mashabiki wa Tanzania tunawafahamu ni wepesi kusahau na kufurahi muda mfupi. Kwa hiyo nadhani hiko cha performance ndicho kilichosalia, ila kama ikitokea msimu wake ukaendelea kuwa na ukame kama ambavyo msimu uliopita kwenye ligi alifunga bao moja, kwenye kimataifa kule alifunga bao moja dhidi ya Jwaneng Galaxy ulioshindwa bao 6, wataendelea kumnyoshia kidole, wataendelea kumtolea maneno asiyofaa, wataendelea kumpa pressure na huenda atapata hiyo pressure ikawa tofauti, ila kama ataweza kudeliver, huo ndio utakuwa msamaha wake kwa mashabiki wa Simba.
Bao moja tu.
Na ikatokea Tunu tarehe 8 akawakanda upande wa pili, ikatokea labda mwalimu akampa hiyo nafasi kwa sababu akachelewa kwenye camp, lakini kaipata na kawakanda, na huo msamaha utakuwa umeshapita.
Basi ndio
Yaani huo msamaha utazidi kuwa msamaha zaidi akiendelea kufanya
Yani
Na sio msamaha tu.
vizuri.
Yani Kibu sasa hivi kaja kama malaika, hataki kukosea.
Kabisa.
Yani kwa yale yaliyotokea hataki kukosea. Wataleta extreme pressure kwamba mnaona sasa, mnaona, kwa hataki kukosea Kibu, urejeo wake ajijue ni malaika. Akikosea
Kabisa. Shughuli anayo. Coach?
Na akirejea katika mchezo wa tarehe 8
atamshughulikia.
Ndio.
akawakanda kama ambao msamiati umetumika kuwakanda, maana yake atatengeneza ufalme wake, anaweza akarudia tena kiburi cha aina hii.
Akawa roho. Yaani ikarudi ile kwamba wewe ndio moyo wa timu, roho ya timu.
Moyo wa timu
kwa sababu Kibu yeye bao lake moja aliwafunga Yanga.
Mkombozi wa ng'ambo.
Yanga wale.
Ndio ikaja mkandaje.
Mkanda.
Kuna ile aliwafunga kwenye 2-2, alafu kuna hii 5.
Ambayo iliweza kutolewa juu ya ulanguzi wa tiketi baada ya sold out ya wekundu wa Msimbazi Simba walipotangaza tu juzi kwamba bwana sold out, wamemaliza tiketi zote wameuza.
Ndio.
Sasa ikasemekana kwamba jamaa wanalangua wekundu wa Msimbazi Simba
Nataka niseme kumbe sold out ya kilanguzi.
ya kilanguzi. Sasa ikatupelekea bwana makao makuu ya michezo kumuuliza msemaji, naona mmeshamaliza kulangua, na itakuwaje sasa watu wale walionunua zile tiketi kwa jumla?
Mpira haya. Hivi unajua ukilangua kwa mfano tiketi hivi uwanjani si mnaweza mkajikuta mko wacha magepu yatakuwa mengi. Maana si ndio ulanguaji unakuwaje?
Mimi sasa ulanguzi au wachuuzi.
Maanake wale wanaonunua nyingi ndio wamelangua, wanaenda kuuza sasa kwa kuongeza bei kwa watu pale.
Lakini kuna yule mwingine ananunua tiketi anakaa nazo.
Hawezi sasa, anapataje faida?
Yani
We kuna watu yani ile kwamba mtu
Kukomoa tu.
anakaa nazo vipi?
unanunua tiketi alafu unakaa nazo tu, alafu siku ya tukio unashangaa kuna magepu. Hiyo full house inatokea wapi?
Yani watu inatokea wapi full house? Kwa hiyo kwa mfano
Magepu yanaweza kwa sababu yule anayelangua anaenda kuongeza bei. Kwa hiyo wana Simba wanaweza wasinunue.
anakosa wateja.
Wanaweza wakashindwa kununua, ya inatokea pia.
Ya, swala zuri, lakini tungelitizama kwanza neno ulanguzi.
Ni ulanguzi, yani hao.
Ndio.
Ulanguzi kama klabu imeuza, wale pacheza wanunuzi wamenunua kwa idadi kubwa wao, wale hawaanguki kwenye ulanguzi kwa sababu wameuza kwenye bei ambayo ni acceptable,
Yani mtu mmoja kanunua nyingi, sio?
Yeah.
si ndivyo? Ila kama wale wa black market, masoko yasiyo rasmi, wamenunua wakauze, wale ndo wanalangua.
Ndio.
Na hiyo
Kwani ule ni ulanguzi unakuwa uchuuzi?
Uchuzi.
Au ulanguzi. Kwa maana umenunua tiketi 5,000 kwenye mtandao, wewe unaenda kuuza 10,000 au 7,000.
Yes, walanguzi. Lakini yule aliyeuza kwenye 5,000 anaingia kundi gani?
Yaani mchuuzi ni nani? Yaani ushachanganyikiwa tayari.
Aliyeuza kwenye 5,000 kwenye bei ile ile as a club. Sasa Simba ndo ameuza, si ndivyo? Sioni ulanguzi kwa wa Simba, ila walionunua ndo wanaenda kufanya ulanguzi.
Basi wasikie wana Simba wenyewe wanasemaje, kwa sababu Ahmed
Yeah.
Tumsikie Ahmed Ally.
yuko hapa. Hebu tuambie ulanguzi ukoje huo?
Kwanza, pilipili ya shamba inakuwashia nini? Jambo la Simba, tiketi tumeuza Simba, wewe unakaa unawashwa washwa na nini? Zungumzia anayokuhusu. Mpaka sasa tiketi zenu zimedoda, lakini kila saa Simba, Simba, Simba. Kimsingi ni kwamba sisi jukumu letu ni kuuza tiketi, alafu unashangaa Simba kumaliza tiketi siku 3 kabla. Msimu uliopita, kwa maana mwaka jana, tumemaliza tiketi siku 2 kabla. Kwa hiyo sisi kwetu haya ni mambo ya kawaida mno kwa wana Simba. Lakini kumbuka, sisi jukumu letu ni kupanga viingilio na kutangaza kuanza kwa mauzo ya tiketi. Jukumu la watu ni kuja kununua. Sasa kama mtu amenunua tiketi 10, kama kuna mtu amenunua tiketi 2, inabaki ni yeye hilo. Sisi tunachoangalia, tiketi ambazo tumeziweka sokoni zimekwisha, zimekwisha. Tunachokiangalia, watu watakuja uwanjani, Benjamin Mkapa itajaa, Benjamin Mkapa itajaa. Hawa wengine waacha waendelee kutatarika. Sisi tumeshamaliza mipango yetu, hivi sasa tunapanga namna gani ya kufanya tamasha bora. Hii ndiyo Simba Sports Club baba. Ubaya ubwela, tunafanya promotion zetu za kitaalam, hatuhangaiki, hatutumii sijui msanii, hatukati viuno sijui kumleta huyu aje afanye hamasa. Ni sisi wenyewe Simba kwa Simba tunasimama, tunazungumza na watu wetu, tiketi zinakwisha, watu wana Simba. Ubaya ubwela.
Sawa, leo saa 4 mnamkaribisha nani sasa?
Mashine mpya hiyo, wewe kaa standby na Simba app saa 4 kamili utaona mashine mpya inatua unyamani.
Maana yake mashine mpya, mchezaji huyo.
Mchezaji anaweza kawa mchezaji, anaweza kawa mpishi, we muhimu tu tega sikio kwenye redio yako.
Sasa si mpishi wa nini mzee wangu? Sisi mpishi wa nini tena?
Si maboresho ya timu hayo baba. Wewe ndio kaamua tutaleta mpishi.
Mchezaji ambaye mnakwenda kumtangaza labda katika nafasi gani?
Wewe kuwa na subira, shida yako unataka kuyawahi maisha. Wewe kuwa na subira, saa 4 hapo na nusu utamjua kama ni mchezaji, kama ni mlinzi, kama ni mpishi, lakini anakuja kuitumikia Simba Sports Club.
Haya, Ahmed Ally huyo.
Bahati nzuri saa 4:30 tutakuwa bado tupo hapa kwenye
Habari wa Simba.
Tupo hapa.
makao makuu ya michezo.
Tutajua.
Tutaweka wazi, lakini za Ukachero?
Huyu ni kipa.
Ha?
Kipa.
Golikipa? Nyanda.
Musa Kamara.
Yeah.
Yani na jina tayari unalo.
Ndio anatua saa 4:30. Uhakika kabisa. Hakuna mpishi wala mlinzi.
Hiyo kabisa. Hiyo mpishi hamna.
Basi sawa.
Kipa kwa ajili ya ile issue ya Ayubu ya credit kuumia ya.
Walisema walivyowasili walisema watamcheki. Inawezekana wameshamaliza kumcheki na washapata uhakika kwamba hawezi.
Yeah. Nyanda huyo.
Okay.
Kwa sababu ile ya Mpanzu ilikuwa na juhudi kubwa kutokana na sakata la Kibu. Mpanzu si wamemkosa, Kibu amerudi kwenye timu yao.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa kwenye kipa, kwa kipa.
Tudu, naona kama ulikuwa unatazama.